Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, but sometimes you can call me Mr Updates. Na kwa sasa nimekuletea updates ambayo inaendelea kutrend sana mtandaoni kuhusiana na BASATA kuikataa nyimbo mpya ya Marioo ambayo inafahamika kwa jina la iPhone Users. Of course takribani siku 13 zimepita tangia Agosti 7 mwaka huu 2024, msanii Marioo alidropisha wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la iPhone Users. Moja kati ya ngoma kali, moja kati ya ngoma ambazo zimeenda sana na hadi leo hii ambapo tunaongea ngoma iko trending. E bana, kwanza big shout out kwa msanii Marioo. Of course baada ya kuachia ngoma masaa kadhaa tu tayari ikaanza kuingia trending, so kitu kidogo by the way. Lakini pia tumeshazoea kwa wasanii wengi wa Bongo kuna namna ambavyo wameprove kwa sasa wakiachia ngoma ngoma hazichelewi kuingia trending, hata kama sio namba moja lakini all in all zinaingia trending. So kwa sasa ngoma mpya ya Marioo ya iPhone Users hadi leo hii na muda huu iko namba 8 on trending, lakini kubwa hiyo ngoma imekataliwa na BASATA. So BASATA hawaihitaji kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya vipengele vimekiuka maadili, na tunafahamu kuwa BASATA ni walezi wa wasanii, lakini inaonekana kwenye ngoma ya iPhone Users kuna baadhi ya vitu haviko sawa. So msanii Marioo alipewa taarifa na BASATA kuhusiana na wimbo wake wa iPhone Users kuwa kuna baadhi ya vipengele havina maadili, na mwenyewe pia msanii Marioo kwenye Insta story yake ameweza kuposti na kuandika maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: Ni kweli BASATA wameniambia wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia maadili, na nilipokea taarifa hiyo siku 3 baada ya wimbo kutoka, hivyo mpaka leo bado suala lipo barazani, hivyo ndo maana sijaendelea na promotion wala kitu chochote kuhusu project hiyo. E bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya msanii Marioo kwenye Insta story yake akielezea namna gani ambavyo BASATA walimpa taarifa kuhusiana na wimbo wake kutokukizi baadhi ya maadili, na bado suala lipo kwenye baraza. So haijafahamika kuwa at the end of the day wimbo utatolewa kwenye platform ambazo msanii Marioo ameupload au BASATA watamwambia aende studio tena au aende location tena waweze kushuti tena, kwa sababu ameposti ile visualizer kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia hatujafahamu hadi leo hii nini ambacho kinaweza kutokea kwa msanii Marioo, na ndio maana amesema kuhusiana na hiyo project hajafanya media tour, hajafanya promotion yoyote, so ameupload tu katika platform zeni anasikilizia mrejesho wa BASATA kwa sababu walianza kumpa taarifa takriban siku 3 ambazo zimepita. E bana, mpaka muda huu hakuna ambaye anafahamu kuwa ni kipengele gani ambacho msanii Marioo amefeli, kipengele gani ambacho msanii Marioo hajafuata maadili hadi BASATA wameamua kumpa taarifa kuhusiana na wimbo wake huo wa iPhone Users. Na kama ambavyo nimekujuza ni wimbo ambao umetrend mtandaoni, lakini pia ni wimbo ambao umetrend mtandao, no, umetrend pia mtaani. Big shout out tena kwa msanii Marioo kwa kuweza kufanya bonge moja la dubwana, lakini tunaendelea pia kuwasikilizia BASATA tuone ni nini ambacho wanaweza kukichukua au kumwambia Marioo kwenye hii project yake mpya ya iPhone Users. E bana, lakini suala lingine ambalo yawezekana ulikuwa haulifahamu ni kuwa wimbo huu wa iPhone Users ni wimbo ambao upo au utapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni ya msanii Marioo. So hii ni track ambayo imeachiwa by the way, lakini ni ngoma ambayo tayari ipo kwenye listi ya nyimbo zake za albamu ambayo atakuja kuiachia msanii Marioo hivi karibuni. So kama ulikuwa haufahamu pia tumekusanua kupitia Shafii TV, lakini kubwa ngoma iko mashakani. Lakini kuna kitu ambacho nimejiuliza kwa sababu wasanii wakubwa ambao wako connected na BASATA au COSOTA, kabla ya kuachia ngoma wanaipeleka kwenye baraza na kuikagua, then at the end of the day wanaiachia. So hatujafahamu kwa Marioo alitumia njia za panya kuweza kuiachia iPhone Users hadi BASATA wamekuja kuitafuta na kuiona na kugundua kuwa haina maadili. All in all, hatujafahamu kwa sababu Marioo mwenyewe hajaongea chochote hadi muda huu kuhusiana na before, kabla ya kuachia aliipeleka au aliamua tu kuiupload kwenye digital kwa kuhakikisha kuwa ngoma haina shida yoyote. Bana, tutaendelea kukupa mrejesho wa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya baraza kutoa tamko kuhusiana na wimbo mpya wa Marioo wa iPhone Users. Kama una maoni yoyote basi tuandikie kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kukushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia Shafii TV. It means umekuwa mwanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV na haupitwi na kila video ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia umekuwa unajihakikishia kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha day after day. Na nichukue pia time hii kuwakumbusha wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means bado hamja subscribe. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini tutaendelea pia kwa kujuza kuhusiana na updates ambazo zitakuwa zinaendelea kwenye baraza la BASATA kuhusiana na mrejesho wa wimbo mpya wa msanii Marioo ambao unafahamika kwa jina la iPhone Users. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini bila kusahau mtandao mpya wa Ona Sasa kama Shafii the Honest, lakini pia Shafii TV Online. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Till next time, bye bye.